Mimi nachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe,
Kwamba alijipendekeza.
hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri, ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu, lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara, so aliamua kuyamaliza, na alipoamua kuyamaliza kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu, wanavyocheka wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza, kwa sababu sasa Diamond anasali sana, swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali anasali anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riziki, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi wasiojua? Kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Na nyewe waandishi wa habari, na tena wewe video hiyo. Miladi hayo, unaona huu video huyu? Unataka kuleta vitu ulete uanze kuchokonoa vitu vya chini ambavyo
kuna watu wamecomment sasa kwa kuwajibu tu kwa niaba. Kuna mwingine amesema uwekewe tena sumu hatutakutibia. Mwingine akamtaja hadi wa.
mimi nachoamini kwamba wamemaliza ugomvi na hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Diamond sasa hivi anamaliza ugomvi na kila mtu ambaye alikuwa na matatizo naye.
Okay, Baba Levo, umeona post ya Shetta aliyodai kwamba huu ni
Shetta ameenda South Africa gani? Unajua lazima ukae mtu unakaa na Shetta unajiuliza huyu Shetta South Africa gani ambao ameenda. Mimi nilikuwa South Africa, nimekaa South Africa pale. Ngoma nasikia zinalia, hii ngoma ya Mr. Louis ile nini inaitwa? Mapopo sio mapopo ile.
Sema popo ile.
Popo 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 linalia. Ngoma ya Diamond Platnumz Shoe inalia. Superstar Diamond na nani yule inalia. Sasa yeye ni nyimbo gani ambazo hajazisikia kule? Umeenda South Africa gani? Hilo ndio swali.
Amesema hiki ni kiama cha muziki wa mapiano.
Hana uwezo kuweka kiama cha muziki wa mapiano. Muziki wa mapiano unaweza kuuawa na singeli peke yake.
Okay.
Sio bongo flavor. Singeli ndio inaweza kaua ule muziki wa mapiano. Lakini bongo flavor tutahaso. Amapiano kwa sababu kila siku inajitwist. Na ukienda club ikipigwa mapiano afu zikazima ikapigwa bongo flavor, wewe mwenyewe unajisikia vibaya kweli. Wewe mwenyewe unaona bwana waturudishie tu amapiano. Yaani yatoke yapigwa mangoma mwamnike kamnike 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 fizime tu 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 tu. Zuena naenda mpata wapi? Wewe mwenyewe unajisikia sio kama unanielewa vizuri. So la msingi ule muziki unatakiwa upigwe na muziki ambao unauzidi tempo. Muziki ambao unauzidi tempo ni singeli.
Kwa hiyo Shetta hawezi
Na singeli ndio muziki wetu hapa Tanzania. Sisi tunaukimbia kimbia kwa sababu tunauona kama ni muziki wa wahuni wa nini, lakini singeli ndio inaweza sisi kuwa nembo yetu. Yaani ukilia huko Uingereza watu wanajua ni Tanzania hii.
Kwa hiyo Shetta hawezi kurudisha kabisa Bongo Flava.
Yeye mwenyewe kurudi yeye kwanza, achana na yeye kurudisha Bongo Flava. Yeye Shetta kurudi, anarudi nini?
Anarudi ana goma lake Bongo Flava.
Kwenye nini? Kila mtu ana magoma mapya. Kulikuwa na ngoma mpya ndio kurudi. Shetta hatorudi kokote. Nataka niwaambie Shetta ndugu yangu, ishakuwa ni bye bye, ni bye bye. Wewe tulia, endelea na biashara yako nzuri. Kuna biashara ya kutetea wanawake wanaoshambuliwa kwenye maisha yao ya mtaani, ni nzuri na inakupatia hela.
Okay, sawa. Baba Levo, tunaelekea Wasafi Festival. Umezungumzia kuhusiana na Diamond sasa hivi anamaliza tofauti na wasanii ambao wanaonyesha kuwa tayari kumalizana na hiyo wazi inaonekana hata ukiangalia namna ambavyo anajibu kuhusiana na watu wake ambao walikuwa na tofauti nao, sasa hivi amekuwa kupoa.
Yeah. Yeah.
Juzi hapa kuelekea Wasafi Festival aliulizwa kuhusiana na wasanii kutoka Mtwara, kwa sababu inaenda kuanzia pale Mtwara kushiriki pale.
Yeah.
Anasema kwamba watafuatwa wasanii na watakao kuwa tayari watatumbuiza.
Yeah.
Tukaona Harmonize akaja akaandika kwamba sitokuwepo, lakini akasema nyinyi nendeni. Lakini juzi baada ya kulewa akasema kwamba nitakuwepo Wasafi Festival.
Yeah.
Wewe ukasema hatutaki, tutajaza wenyewe.
Yes. Yeah, nataka nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni mshikaji. Mimi sioni kama Harmonize ni mtu mbaya. Watu wanajua kama Baba Levo wanaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshikaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize, hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri. Lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimiana?
Tunasalimiana na kila kitu. Aso bana, sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Ushaokota?
kuna tatizo lolote.
Ushaokota kwa
Lakini swala la Harmonize kwenda, swala la Harmonize kwenda na nili.
Ukokota. Ukokota.
Baba Levo ushaokota uje kuokota?
Baba Levo ameshakokota.
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana na yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri. Sasa bwana. Kwa so yeye hela anakuwaga nazo.
Umesema nakuaga na hela.
Sasa anakuwaga na hela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota, kuna siku nitaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize, mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show, show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kama Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Lakini magiant wote wapo Wasafi Festival mwaka huu. Umeelewa vizuri? So akajua tu show itajaza. Alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, si itapigwa kwa ngwalo. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi. Katavi ipo Wasafi Festival.
Why? Kwa nini?
Ataenda au Songea, eh?
Kwa nini sasa Katavi wakati Mtwara ndo kwao?
Sio lazima kwamba atupangie kwamba hii list au kama ishapangwa, ishapangwa. Yeye kama anataka kweli yuko tayari kushirikiana na Wasafi Festival, ataenda sehemu nyingine Songea papo au Dar es Salaam ataimba.
Dau lake mtaliweza?
Nani? Tukilishindwa tunachukua msanii mwingine. Umeona bwana? Kwani wewe uonaje Chadema wanashindwa kuchukua wasanii wa bei kubwa, wanamchukua hata mtu kama Neo Mitego ambao ukimpa hata 700,000 anaenda na kiwasha. So this is a system. Kila mtu anachagua kile anachokitaka.